Wapate chakula. Tuna haja ya kusikia asubuhi ya leo, tuna haja ya kufunzwa na wewe asubuhi ya leo. Hivyo mtumie mtumishi wako ukimpaka mafuta matakatifu, na ubariki kanisa lote kwa jumla, katika jina la Yesu, amen.
Nimeyasikia mengi aliyoyafanya Yesu katika maisha yake huku chini. Ni pote pote alitenda mema, alisaidia wote. Nafurahi kwa kuimba Yesu yeye yule. Oh Yesu, Yesu Kristo, Yesu yeye yule. Jana leo, jana leo, siku zote. Utafuta, utafuta wapotevu, kuokoa na waovu. Mwokozi wetu yeye yu. Watu wote, watu wote wenye dhambi na wagonjwa na maskini wanaitwa kwake Yesu kwa rehema. Uiguse, uiguse nguo yake, sawa mwanamke yule, utapewa, utapewa nguvu yake, kwani Yesu yeye yule. Yesu, Yesu Kristo, yeye yule. Jana leo, jana leo, siku zote. Utafuta, utafuta wapotevu, kuokoa na waovu. Mwokozi wetu yeye yu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na usomi ndani ya kitabu cha Yohane, Yohane sura 5 mstari wake wa 5 tutafika mstari wake wa 9. Tunaweza kusimama kusudi tusome pamoja. Yohane 5:5 hadi 9 nasema, kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na ugonjwa wake miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua amekuwa kwa muda wa siku nyingi, akamwambia, unataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapochemuka, lakini wakati ninapokuja mtu mwingine anashuka mbele yangu.
Yesu akamwambia, simama, uchukue kitanda chako utembee. Na mara moja yule mtu alipata kuwa mzima, akachukua kitanda chake akatembea. Siku ile ilikuwa Sabato. Amen. Katika Zaburi ya 46, Zaburi ya 46, napenda ile usomi ya ile Zaburi. Zaburi ya 46 mstari wake wa kwanza inasema, Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu, msaada ulio karibu sana wakati wa mateso. Amen. Nitakuwa na somo ndogo ambalo Mungu aliweka kwa moyo wangu na ninataka tu uisikie. Amen. Kukutanana na Yesu kuna badili kila shida. Kukutanana na Yesu kuna badili kila shida. Na huyu ambaye tunasoma ndani ya kitabu cha Yohane alikuwa na shida, alikuwa na magumu, na magumu yake anaieleza kwamba watu wameniacha, hakuna anayehusika na mimi. Na maelezo yake yanaonyesha kwamba kuna watu waliokuwa na nguvu wenye walimtangulia kila wakati. Shida zake zilipita kipimo na aliziona kuwa ni kubwa, na hakuona kama kuna mtu wa kumsaidia tena, hakuna. Sawa sawa na huu mwimbaji ambaye anaimba kwa ile aya yake ya tatu, namba 283, ile aya yake ya tatu inaeleza habari ya ule mwanamke ambaye pia alikuwa na shida. Biblia inaonyesha kwamba mateso yake ilipita kipimo, waganga walimaliza pesa yote. Mnajua kama vitu vinavyomaliza pesa katika ulimwengu huu, magonjwa. Magonjwa yanachukua pesa nyingi. Kuna magonjwa ambayo inakawa mpaka yanafanya watu wa maskini. Magonjwa ni hatari, no hatari, usikie usione. Magonjwa inaleta mateso kwa mwenye kugonjwa na entourage yake inachoka. Kuna jamaa moja ambao tuliona kwa mtandao, mtoto wa miaka 13 ameugua, na watu wengine wanalalamika kwa mitandao kusema hana cha kumsaidia, watu wamjie kwa msaada. Sisi Goma tunajua ile habari, sababu mara nyingi tunapata zile makaa za mateso ya watu. Mateso iko kubwa katika ulimwengu, na Zaburi inasema mateso ya wenye haki ni mengi, ni mengi.
Lakini katika yale mateso yote Bwana hutujia kwa msaada. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana hutujia kwa msaada. Na leo nitasema, wakati tunakutanana na Bwana, shida zote zinanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ambaye tunasoma hapa alikuwa na matatizo, na matatizo yake Yesu aliyaona, na Yesu anamwambia wataka kuwa mzima? Amen. Leo nataka uwe mzima, mateso yale unayoyapitia yapate kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana usiku naliona watu wamo katika mateso, na wengine wamekwisha kujibiwa na Mungu na wako na ushuhuda ya matendo makubwa ya Mungu. Wengine wanasafiri kwa njia ya ishara, wanazo pesa wanasafiri, wengine wanakula, wengine wanapandishwa mishahara, wengine wamo katika mateso. Lakini Yesu akaniambia, ninakuja kusaidia wenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninataka leo, sijue kama nitakuwa mhubiri, lakini naamini nitakuwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nalisikia sauti ndani mwangu kusema tuombee watu walio katika mateso. Ndio maana ikiwa Mungu anaweza kusema kwamba tutakuombea juu ya mateso unayoyapitia, watu wengi wanasema kwamba hautaishi tena, kufa utakufa. Na wengine wamekata tamaa na kusema haitawezekana, lakini kwa Yesu inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Yesu inawezekana. Na ndio maana unaona ndani ya kitabu cha Ezekieli, Mungu anatokea Ezekieli, anamwambia Ezekieli, je, mifupa hii yaweza kuwa na uhai? Ezekieli akamwambia, Bwana wewe unajua. Laidefodia. Bwana unajua. Mungu akamwambia Ezekieli, tabiri, amen, sema juu ya hii mifupa rodepayesika negodepleforia, sema juu ya mifupa, sema juu ya hii tatizo. Tatizo hili ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Mifupa ni unabii ambao nabii iko anasema Ezekieli juu ya Israeli waliotawanyika katika dunia, na wamefananishwa na mifupa haina uhai, mifupa ambayo haina kazi. Lakini Mungu anayejua aliyoyasema kwa Ibrahimu kwamba nitakupa nchi yenye maziwa na asali, nitawarejesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Nitawarejesha tena. Na hii ilifanyika. Watu wengi wanaweza kusema maneno magumu juu yako, lakini leo nataka uwe mzima. Nataka Bwana akupe ushuhuda, sababu macho ya Mungu iko hapa kuwasaidia watu, na ikiwa macho ya Mungu iko hapa kuwasaidia watu, wale ambao walioachwa, Yesu atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo iko langoni pamuji, amesumbuka, haoni, amepewa kwa kuomba, lakini Yesu anakuja na kumwambia, wataka nikufanyie nini? Amen. Ile ulizo iko ulizo ya mzuri, lakini watu wengi wameshindwa kujibu kwa ulizo hili. Unapoulizwa wataka kufanyiwa nini? Unaona ile ulizo mara mingi inaandikwa ndani ya Biblia, na tunaona pia Mungu aliendea kwa Sulemani akamwambia, Sulemani, omba lolote nitakupa. Sulemani akasema, Bwana, umenipa watu, Umenipa vifaa, lakini naomba unipe akili, unipe hekima. Mungu akamwambia Sulemani, unachokiomba nitakupa, lakini nitafanya na zaidi ya yale unayoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yale unayoyaomba, sababu Mungu ni Mungu aliye pamoja na watu wake. Na ninataka uelewe leo kwamba Mungu yuko, na Mungu ambaye yuko hata sasa anasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Anasaidia watu, ila nataka imani yako ipande juu, imuone Kristo aliyekufa na akafufuka, yeye aliye upande wa kuume wa Baba, ambaye Stefano aliona katika mateso yake akashuhudia, nimemuona ameketi kwa mkono wa kuume wa Baba.
Amen. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Ameketi kwa mkono wa kuume wa Baba, na wakati ameondoka anaambia wanafunzi wake, ninaenda kwa Baba kuwaandalia makao.
Amen. Thank you.
Na Stefano anaona jinsi anakaa kwa mkono wa kuume. Mateso na taabu hazikumwambia kitu, aliona mbingu imefunguliwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Aliona mbingu imefunguliwa, mateso na taabu, anaona muda imeisha, haitasumbua tena, nitasahau yote kwake yeye aliyeshinda.
Yes. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Yule aliyeshinda ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu wanafunzi, wakati Yesu amelisha ule mkutano wa 5,000, Yesu anawaambia mvuke ng'ambo. Wakati wanavuka ndani ya chombo, ndani ya bahari, kukawa na zoruba kubwa kubwa kubwa, wakalia. Lakini kwa usiku wa manane Yesu akawajia, akawajia, akawajia. Na Petro anasema ni kivuli, ni kivuli. Yesu anamwambia hapana, ni mimi. Petro anamwambia ikiwa ni wewe, niruhusu nije juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Petro akashuka, akatembea juu ya maji, akatembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anatembea juu ya maji, akaona shaka, akaanza kuzama. Yesu akamchukua. Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka Yesu akujie leo. Yesu akujie leo katika mateso unayoyapitia. Yesu akujie leo ili akupe salama, ili akupe ujasiri ya kujua kwamba yeye yuko anayeweza mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ndiyo iliyo ya muhimu zaidi. Niliona katika kitabu cha Luka sura 6 mstari wake wa 17 hadi 19. Kitabu cha Luka sura 6 mstari wake wa 17. Kuna habari iliyo ya mzuri zaidi, lakini wewe na mimi ninataka uielewe jambo hili. Luka 6:17. Akashuka pamoja nao akasimama katika mahali pa uwanda pamoja na wanafunzi wake. Na mkutano mkubwa wa watu waliotoka Yudea yote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja wakamsikiliza na kuponyeshwa kwa magonjwa yao. Nao waliochokozwa na pepo wachafu wakaponyeshwa. Mkutano mkuu wakatafuta kumgusa, kwa maana nguvu zilitoka kwake zikamponyesha wote. Amen. Amen. Nguvu za kuponyesha, nguvu za ishara ziko kwa Yesu.
Zile nguvu ziko kwako, zile nguvu ziko kwako. Na ninataka uelewe kwamba kuna ndugu zetu pia walio wagonjwa ambao hawawezi, wameteseka muda mrefu na pesa zinaishi, wengine wamefungwa na mapepo, wengine hawajui njia watakayoiendea, lakini wote waliokuwa na shida sawasawa na Mathayo anavyosema, njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Amen. Yesu ndiye mwenye kuponya magonjwa, hakuna mwingine mwenye kuponya magonjwa. Na tunaikutana ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume 3, wakati Petro na Yohane wanakutanana na yule kiwete ambaye alikaa mbele ya mlango mzuri wa hekalu. Biblia inasema kwamba alikwisha kufanya miaka 42 na zaidi. Maana wachunguzi wa Biblia hawaielezi, lakini wanasema alifanya miaka 42. Na huyu mtu alikaa pale, maana yake alisumbuka, mateso yake yalikuwa makubwa, lakini Petro anakutanana na yule mtu ambaye Yesu alimwacha kwa ule mlango, lakini neno la Mungu linasema na ishara zitafuatana hao waaminio. Jina la Bwana libarikiwe. Petro anasema nilicho nacho ndicho nikupate. Akanyanyuka. Biblia inasema kwamba nyayo za miguu yake zikafunguliwa, akatembea. Jina la Bwana libarikiwe. Akatembea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama, vyote vikasimama. Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka uelewe kwamba jina la Yesu Kristo linafungua, linaponya, linaweka huru wote wenye kusumbuka, wote walioonewa na adui. Jina la Yesu Kristo linakuwa lango la neema kwa wote. Jina la Bwana libarikiwe. Lile jina ni lenye nguvu, lile jina ni lenye uweza, ni jina ambalo linatosha. Amen. Linatosha. Na hii ikiwa jina hili linatosha, ninataka ulichukue siku zote, sababu ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye uwezo, ni jina lenye nguvu. Na katika lile jina magonjwa yanapona, watu wamewekwa huru mbele ya lile jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka uone hawa vijana watatu waliokutanana na shida mbele ya moto. Mfalme ameweka moto, magumu iko mbele yao, lakini wakaamini kwamba Mungu tunayetumikia atatuokoa. Amen. Na tunaona katika kumtumainia Mungu wakati wa shida, yeye anakuja kama msaada wa kusaidia watu. Amen, amen. Msaada ya kusaidia watu, sababu ni jina lenye kuokoa. Amen. Jina lenye kuokoa, jina la Yesu. Na niliona Ayubu analieleza lile jina mzuri, uwezo wa lile jina, na anasema ninajua Mungu unaweza kufanya mambo yote. Amen. Mungu anaweza kubadili shida yote. Mungu anaweza kukomesha zoruba zote. Mungu anaweza kufungua njia mahali penye hapana njia, na makusudi yake hayawezi kubadilika. Nataka ile iliyo makusudi ya Mungu kwako upate kuiishi leo. Jina la Bwana libarikiwe. Upate kuiishi, maana ni haki yetu sisi kama watoto wa Mungu. Na nasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu Baba atalifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Baba atalifanya, na ninataka Mungu akuonyeshe wema wake leo kwa njia ya ishara utakayolipeleka lile jina kama bendera ya ushindi, lipate kufanya njia, sababu ni jina kubwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Na hii ndiyo ninataka nimalize katika kitabu cha Luka, kisha tutafanya maombi. Kitabu cha Luka, Luka sura 1:37. Nilisikia kuomba sababu naliona kuomba. Luka sura 1:37. Neno la Mungu linasema hivi: kwani hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Amen. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na ndani ya kitabu cha Zaburi anasema lango hili ni la Bwana na wenye haki ndio watakaoingia. Maana yake lango hili ni lango la ishara kwako leo. Lango hili ni lango la neema kwako leo. Lango hili ni lango la uzima mpya kwako leo. Sawa sawa na yule aliyesumbuka miaka 38, alisema mateso yake hakuna wa kumsaidia, lakini Yesu anakuja kukusaidia. Amen. Anakuja kukusaidia sawa sawa na wale wamama walioenda kaburini, mioyoni mwao walisema, nani atatuviringishia lile jiwe? Kumbe Mungu amekwisha kuona nia. Malaika wa Bwana akashuka, amekwisha kuliviringisha jiwe. Nataka Mungu aviringishe yale mateso unayoyabeba moyoni, Mungu apate kuyaviringisha ili upate kuingia katika lango lililo wazi mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo, sijaiona nyingine siku na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua ingali zote. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu juu ya shida ulio nayo. Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likawa Goliati. Oh, wa kushindana na Mungu. Jiwe la Daudi likawa Goliati. Mamlaka gani ya kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likawa Goliati.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu?
Oh, wa kushindana na Mungu.
Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Jiwe la Daudi likawa Goliati. Oh, jiwe la Daudi likawa Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Oh,
Aela
Ninataka umtaje yule anayesumbuka, yule mgonjwa ambaye umemjua amesumbuka, umtaje jina lake. Rakiba ya soka kafayesia lokene telefoni yeseya, Baba mwenye uweza wote, rakita sorabata koseni dia loke Uzima wa roho upate kuingia, uingie mifupa, uingie damu na maji. Ora pasakaya rote glory sema, ewe uzima wa Mungu upenye ndani, uzima wa Bwana upenye ndani, uzima mpya upate kukugusa. Ewe magonjwa, ewe shida, ewe maumivu, ewe kuonewa, toka, toka, toka! Waliopagawa na pepo, toka pepo, pepo mchafu, pepo za magonjwa, pepo za kifo, toka ndani ya watu wako, wawe wazima, wawe wazima, wawe wazima katika jina la Yesu. Oh Bwana, naamini kwa kutuponya, naamini kwa kutugusa, naamini kwa kututendea makuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina linalosaidia watu, jina linalosaidia watu, jina linalosaidia watu. Ore pashakaya dese arokose pretoka tokolopasha. Bwana, naamini wanasikia, naamini neema yako ni hapa, neema yako ni hapa, ni katika jina la Yesu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya unaweza, unaweza kufanya, unaweza, weza kutenda mambo makubwa zaidi ya hiyo. Oh, unaweza, weza Baba, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya. Tunaenda kuomba juu ya mahitaji yako. Baba uliye mwaminifu, wewe ni Mungu ujibuye haja za watu, ujibuye haja za watu. Wamekuja hapa na haja, wamekuja hapa na maulizo. Rotakesabaya sugoria, pana kisima hapa, repluka ya soga, pana majibu kwa Bwana. Toklia sekelebo makesa keleshaidebe Ninasoma usomi ulioko katika Mezali. Ninataka tuombe Mungu atupe utajiri. Rashegede poria legede simeliebo, sababu watu wametafuta utajiri. Tuombe utajiri kwa Bwana, sababu Mungu ni mwenye kutajirisha. Mezali 8:17. Mezali 8:17. Neno la Mungu linasema, ninawapenda ambao wanaonipenda, nao ambao wanaonitafuta kwa bidii watanipata. Utajiri na heshima ni pamoja nami, ndiyo utajiri unaodumu na haki. Amen. Kama unaomba utajiri, simama. Naupenda msalaba huu, nguvu zake zanipa ushindi. Msalaba na ukumbatia, hata nitakapopata. Oh, msalaba na ukumbatia, hata nitakapopata. Oh, zoruba uba na mawimbi na upepo wa vuma, utuongoze Bwana. Oh, zoruba na mawimbi na upepo wa vuma, utuongoze Bwana. Na kwa neema, kwa neema na upendo, akaokoa dhambi. Oh, sikukuu, oh, sikukuu, oh, alipo Yesu. Baba uliye mwema, tunakuja kwako Bwana sababu tuko katika mateso. Uliambia Isaka kwamba asiondoke Misri, akapanda mbegu, mbegu zikaota, watu wako wakapata chakula. Ndivyo Bwana, naomba kwa ajili ya kanisa hili, neema ya ishara, neema ya mabadiliko, neema ya mapinduzi katika kazi zao, neema ile Bwana naomba retupesa dora boshata Mesia. Unasema katika Zaburi, lolote mulifanyalo litafanyikiwa. Ee Bwana, mwenye kutajirisha, mwenye kuinua, mtu ungetoka katika mavumbi. Yesu, naomba neema, neema ya ishara, neema ya mabadiliko, neema ya kuinuliwa, neema ya heshima. Milango zilizofungwa tangu sasa tunaharibu, tunafungua heshima, tunafungua utajiri mbele ya watu wako, kama neno lako lisemavyo, mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Ee Bwana, uletaye heshima, mupe huyu baba heshima, mupe huyu mama heshima, mupe huyu mtoto heshima, mupe kanisa heshima. Rodeseklashemonia. Mungu nakuamini, umefungua lango la neema kwetu leo, ili tupate kuwa matajiri, ili tupate kuwa na ushuhuda, au apate kusafiri, au apate kuwa watu wa kusaidia mataifa, sababu wewe ni Mungu wetu. Ninatangaza utajiri, ninatangaza heshima kwa watu wako walio hapa, wapokee neema, wapokee muujiza, wafanyikiwa watokapo, wafanyikiwa waingiapo, na neema iliyokuu ipate kusimama ili kuwasaidia katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Amen. Tutasihi mchungaji atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuomba ni kwetu, kutenda ni kwa nani? Uwe na imani kwamba Mungu amesikia maombi yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema uwe na imani kwamba Mungu amesikia. Kama unajisikia kama haukutosheka na hii maombi tunafanya hapa, sikia kama ungali nasikia unakulumia kutafuta tena nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya ibada utaniona. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ujisikia kama uko na hitaji particulier na ambalo nataka tena tuendelee kusihi Mungu kwa ajili yayo, utapanda pale juu. Usibakie hapa, hapana. Kishamaliza ibada tutaimaliza, wakwenda wanaenda. Kama kuna kingine ya kufanya tunaifanyia kubiro. Haleluya. Pale unaweza kukutana na watumishi ya Mungu pale. Bwana asifiwe sana. Baba Mungu wa neema, tunashukuru kwa ajili ya neno lako.
Napata yote kwa
Neno lako ni amina na kweli. Ukamuuliza yule mgonjwa, unataka kupona? Sababu ulikuwa umejua hitaji kuu aliyokuwa nalo. Na hawa Mungu umejua hitaji ambazo wanazo, na ndio maana Mungu mtakatifu umesema ya simama na utembee. Simama na ujitwike godoro lako na uende, sababu umetuweka huru. Asante kwa kujibu mahitaji yetu sote. Asante kwa neno lako lenye uzima. Asante kwa zile nguvu za Roho Mtakatifu. Uendelee kubariki watoto wako, uendelee kuwatendea mema zaidi na zaidi, na matumaini makubwa ndani ya mioyo yao, ya maisha yao, kwamba uko yote ndani ya yote. Haleluya. Acha tushangilie kwa ajili ya neno lako. Sifa kwako.